Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe.
Ukiachana na hata timu nyingine kama Senegal, wenyewe wako juu sana, hata kipointi wenyewe ndio wanaoongoza mpaka sasa hivi.
Jina langu naitwa Erasto Mompash. Kwa mtazamo wangu katika AFCON, kwa nilivyoangalia mimi, mtazamo wangu kwamba Senegal anaweza akachukua ubingwa. Senegal anaweza kuchukua ubingwa ni kwa sababu naona yuko vizuri, yani wachezaji wake wana experience kubwa, wanacheza, wanaujua mpira. Nikiangalia na mechi ambazo wamecheza au maadui zake, ameperform vizuri, kafungwa na mechi moja ambayo ni Algeria. Kwa hiyo tunaona timu zingine kapiga vizuri, then tuna matumaini kwamba Senegal atachukua ubingwa. Kwanza kabisa tukiangalia safu ya wachezaji wa safu ya ulinzi nyuma pale, tunamuona Koulibaly. Koulibaly ana ulinzi wa kutosha pale, ana experience, anachukua mpira, anawapa wachezaji, then tunaona pasi hazipotei bure. Vile vile kuna Kouyaté. Kouyaté vile vile ana experience kubwa, anagawa mpira, then tunaona uwanjani wachezaji wanaperform vizuri.
Bana, umesikia tulichokizungumza bwana Ali. Kila mmoja, wengine wamewapa nafasi Algeria, watu karibu wawili wamewapa nafasi Algeria kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia Algeria mpaka sasa hivi kafunga goli moja tu.
Moja ambayo alifunga jana na timu kama Ivory Coast, timu ambayo alitoka sare 1-1 kabla ya kwenda kushinda kwenye
Alishinda goli mbili moja moja mikwaju ya penalty ya.
Kwa hiyo ukiangalia kwa timu kama Algeria nilizungumza na Sir Ferguson pia ashaizungumza kwamba safu bora ya ushambuliaji inakupa alama tatu, lakini safu bora ya ulinzi inakupa taji. Kwa hiyo kwa Algeria unaweza kusema kwamba anaingia katika hatua ya nusu fainali akiwa na rekodi nzuri. Kwanza ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi, lakini pia
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.